Ndugu zangu, kama mnavyoona tunateremka chini ya majabali kuenda kwenye mto wa Nabii Ayyub alayhi salam, na sisi kwenda kushuhudia kwa macho yetu. Ndio tunateremka katika majabalini huku chini.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
Naam, ndugu zangu Waislamu, kama namna mnavyoona hapa tuko katika mto wa Nabii Ayyub. Tumetoka kumzuru juu ya jabali kule kaburi yake, na hapa tumeteremka chini ya majabali kuja kuona katika eneo hili ambapo kuna haya maji. Nabii Ayyub wakati alivyokuwa ni mgonjwa miaka 18 kama namna tulivyoeleza, Mwenyezi Mungu akajalia maji yakawa ndio dawa yake. Ilivyokuwa anatoka kwenda kutekeleza haja, baada ya shamaliza haja yake huku akiwa mke wake amemshika mkono, Mwenyezi Mungu akamteremshia wahi Nabii Ayyub kama namna ilivyokuja katika Qur'ani katika suratu Swad aya ya 42. Mwenyezi Mungu amwambia Nabii Ayyub, urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Akaambiwa piga ardhi kwa mguu wako. Hapo kwa hapo Nabii Ayyub akapiga mguu wake kwenye ardhi. Baada ya kupiga mguu wake katika ardhi akatoka maji, ndo akaambiwa hadha mughtasalun baridun wa sharab, basi haya maji baridi akaambiwa aoge na anwe, yakawa ndio dawa yake. Kwa hivyo akatumia maji kama yale, ikawa ndio sababu Mwenyezi Mungu kumuondoshia maradhi, kwa maana yale maji akawa ndio dawa yake. Na subhanallah, kutoka wakati huo mpaka leo maji bado yanatoka katika jabali, kama namna mnavyoona maji yamehifadhiwa na mpaka leo bado yanatoka katika jabali, ambao ndio maji yaliyompoza Nabii Ayyub. Tuomba Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na kwa utukufu wake, ya Rabbi, wapoze ndugu zetu Waislamu ambao kwamba ni wagonjwa. Kuna watu wanaumwa wako mahospitalini na kuna wengine hawako mahospitali lakini wanatembea hali ya kuwa wana maradhi katika miili yao. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, kama ulivyompoza Nabii Ayyub mtume wako baada ya kwamba amepatikana maradhi, ya Rabbi twakuomba kwa utukufu wako wapoze ndugu zetu wote Waislamu ambao wametuomba tukifika katika maeneo kama haya, sehemu za kheri kama hizi, tuombe dua. Na mimi nawakumbuka, Mwenyezi Mungu awape afya, Mwenyezi Mungu awape uzima, Mwenyezi Mungu awape siha njema. Inshallah muweze kunyanyuka, muendelee na harakati zenu za kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi